Na mtazamaji wa Umoja Online TV, hapa ni katika kijiji cha Maseyu, kata ya Mgwata kwenye wilaya ya Morogoro vijijini, na tumefika hapa ili kuangalia namna ambavyo serikali kwa kushirikiana na wananchi kwa pamoja wanashirikiana katika kuleta maendeleo. Na changamoto kubwa ambayo tumeikuta hapa ni kuhusiana na huduma za afya, na tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi katika kijiji, kata pamoja na wilaya hii. Tungependa kwanza kufahamu jina lako na zipi hasa changamoto za masuala ya afya hapa kwenye kijiji chenu.
Asante. Mimi naitwa Peter Yuda, naishi hapa Maseyu. Nipo hapa kama mmoja wapo wa kiongozi ndani ya kijiji hiki wa serikali, lakini pia hata katika chama. Tuna changamoto nyingi sana ambazo ndani ya kijiji chetu cha Gwata Maseyu zinazohusiana na afya. Nafikiri tunayo swala zima la zahanati, lakini tuna mapungufu kidogo katika kulikamilisha jengo la zahanati. Tuna mapungufu katika kurekebisha madirisha, lakini pia sambamba na milango, lakini pia hata maeneo muhimu ya huduma za kiafya kuna mapungufu mengi sana.
Pengine kuwepo kwa changamoto hizi kumeathiri namna gani huduma za afya kwenye kijiji chenu? Nichukue mfano, hivi sasa mnapata wapi huduma hizi za afya?
Kwa hivi sasa tunapata huduma za afya ni pale pale katika zahanati yetu, lakini bado ina mapungufu, inahitaji hali fulani ya kuongezewa ili kuziba yale mapungufu yaliyopo.
Kuna madhara yoyote ambayo mpaka hivi sasa yamepatikana kutokana na changamoto hizo kwenye hiyo zahanati?
Madhara nafikiri yapo kiasi. Mfano, mama mjamzito anapofika mahali pale, tuna mapungufu ya umeme, tuna mapungufu ya maji, lakini pia tuna mapungufu ya huduma mbalimbali zinazohusiana na afya. Na inafikia hatua hata huduma nyingine zinafika hatua tunakwenda nje ya kijiji chetu.
Ya, okay. Sasa nini mnafanya nini kama chama, kwa sababu umesema wewe ni kiongozi pia kwenye chama, lakini ninyi kama wananchi kwa kushirikiana na serikali nini hasa ambacho mnafanya?
Kitu kikubwa tunasimamia serikali iweze kufuatilia mambo yote muhimu, hususan swala zima la umeme, swala la maji na kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kusaidia kuweza kukamilisha huduma hizo muhimu ndani ya zahanati yetu.
Ya, okay, sawa. Huyo ni moja kati ya wananchi ambao wanapatikana katika kijiji hiki, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mwananchi mwingine atuambie yeye changamoto gani kubwa ambazo zinakabili kijiji hiki katika kata hii pamoja na wilaya hii ya Morogoro vijijini. Brother, habari yako?
Salama sana, habari yako wewe?
Salama kabisa. Unaitwa nani? Na tuanze moja kwa moja kuzungumzia changamoto ambazo zinahusiana na masuala ya afya hapa kwenye kijiji chenu.
Naitwa Alfani Abdalla Mzuri. Mimi ni mwananchi wa hapa kijiji cha Maseyu, kata ya Gwata. Tunazo changamoto nyingi sana kuhusiana na habari ya afya, hususani kwenye zahanati yetu, kwa maana kina mama wajawazito wanaweza wakaenda pale kwenye zahanati, lakini zahanati ile bado haijafanyaje, haijakamilika. Kwa maana kukamilika, habari ya umeme naye ni changamoto pale pale. Kuna nini tuseme ya choo naye imekuwa tatizo, milango bado haijakamilika. Sasa kwa hivyo tunaomba kama kuna watu ambao wanaweza kutusaidia waje wakatugea msaada huo, ili mradi na sisi tuweze kujikimu kwenye habari ya kijiji chetu kuwa na zahanati safi au afya safi.
Changamoto hizo zimeleta madhara gani kwenu ninyi wananchi?
Madhara yapo mengi, hasa kama wakina mama wajawazito kwenda kupima pale, tunaweza tukatoka nje kwenda kupima kwa sababu hatuna umeme au vipimo vya kusababisha ile zahanati ikaonekana tupo kwenye afya bora. Yeah.
Ipi rai yako pengine kwa serikali pamoja na viongozi ambao wanasikia maoni yako hivi sasa kupitia Umoja Online TV?
Mimi naomba waje washuhudie, waje wakutanishe wananchi kama sisi, tuwape matatizo yao yote, kwa sababu mimi nitazungumzia kiharaka tu. Kwa maana waje, serikali ije tuone na sisi wanakijiji wa Maseyu shida tunayopata.
Naam, mtazamaji wa Umoja Online TV, hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi katika Kijiji hiki wakizungumzia kuhusiana na changamoto ya masuala ya afya ambayo wanakabiliana nayo, na hivi sasa safari yangu ni moja tu, kumsaka afisa mtendaji wa kijiji hiki moja kwa moja tuweze kufika kule ambako zahanati hiyo inatajwa kwamba inaendelea kujengwa, ili sisi sote tuangalie hali ikoje, na pia yeye atatuambia namna ambavyo serikali kwa kushirikiana na wananchi inapambana ili kuhakikisha inaboresha huduma za afya katika kijiji hiki. Mara baada ya kuzungumza na wananchi kuhusiana na changamoto hii ya masuala ya afya hapa katika kijiji cha Maseyu wilaya ya Morogoro vijijini, kama ambavyo nilikuahidi, nimempata afisa mtendaji wa kijiji hiki na tumefika hapa kwenye zahanati kama ambavyo unatizama changamoto zile ambazo wananchi wametoka kuzizungumza. Hapana shaka sasa ni zamu ya afisa mtendaji wa kijiji hiki kuweza kujibia jambo hilo. Habari, na tungependa kwanza tuanze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Juma Shabani, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Maseyu kata ya Gwata.
Kata ya Gwata. Tumefika hapa kwenye jengo la zahanati na tumesikia changamoto mbalimbali za wananchi wa kijiji hiki kuhusiana na kero hizo na namna ambavyo wanapata tabu ili kuweza kupata huduma hizi zisizo na masuala ya afya. Tumetizama jengo zima, huduma ya afya hapa kwenye kijiji inapatikana sehemu gani, ama ni kwenye hili jengo ambalo tupo?
Huduma ya afya inapatikana hapa. Mwaka 2018 kuna ndo huduma ilianza kutolewa katika zahanati hii. Nafikiri kama unavyoangalia zahanati haijakamilika kwa asilimia kubwa, lakini kupitia Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2018 mwaka jana walikuja na kuzindua zahanati hii. Japo kiongozi wa mbio za Mwenge aliiona zahanati kwamba haijakamilika, lakini kutokana na juhudi kubwa za wananchi ambao walizionyesha kwenye zahanati hii, aliamua kuifungua zahanati hii na ianze kutumika na kuiagiza halmashauri iweze kuweka wataalamu kwa haraka sana ili wananchi waweze kupata huduma kwa haraka pia.
Umesema zahanati hii imeanza mwaka 2018. Huko nyuma kabla mwaka huo ambao zahanati hii imeanza, huduma za afya zilikuwa zinapatikana sehemu gani?
Kwa kweli wananchi walikuwa wanapata shida. Kuna umbali mkubwa alitakiwa kwenda kupata huduma za afya, ikiwemo atoke hapa aende kijiji kinaitwa Bwawani ambayo ni mkoa wa Pwani, au aende kijiji ambacho kiko wilaya ya Morogoro ambayo ni Mikese, ambayo ni zaidi ya kilomita 15 ili aende kuipata ile huduma ya afya. Kwa kweli walikuwa wanapata shida kubwa sana ili kuipata huduma ya afya.
Na kijiji hiki kimeanzishwa mwaka gani?
Kijiji hichi kimeanzishwa mwaka 1974 katika kipindi cha uhamiaji au operesheni vijiji. Katika kipindi cha operesheni
Tafsiri yake ni kwamba toka mwaka huo 1974 hakujawahi kuwa na zahanati kwenye kijiji hiki.
hatujawahi kubahatika, na hata hii yenyewe wananchi wamepambana nao tangu mwaka 2010 ndio walianza ujenzi kabisa wa hapa mpaka mwaka 2018 ndio zahanati ilikuja kufunguliwa. Na hii yote ilitokana kwamba msukumo mkubwa ulikuwa wa wananchi, kwamba wananchi ndio walihangaika pamoja na wadau wao waliokuwa kwenye vijiji ili kuhakikisha kwamba jengo hili linapatikana. Nguvu kubwa ilikuwa ya wananchi. Nikikutajia thamani labda ya fedha ambayo imetoka serikali kuu ilikuwa milioni 24. Sasa ukiangalia jengo hili kwa thamani ya milioni 24 ilikuwa ni ndogo. Nguvu yote kubwa ilitoka kwa wananchi na kupitia wadau kama Zongfa ambaye aliweka tiles, kuna Uluguru Kwale ambaye alishiriki kupaua jengo. Kwa hiyo nguvu kubwa ilikuwa ya wadau na wananchi wenyewe.
Okay. Ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za maendeleo kwenye kijiji hiki uko kwa kiasi gani?
Kwa kweli ni mkubwa sana. Ni mkubwa kutokana na wananchi wenyewe wana hamasa yale mambo ambayo wanapata nayo shida kuyapigania yaweze kukamilika. Kimfano hili la zahanati, wananchi wenyewe walichangishwa mchango wa shilingi 10,000 kwa kila mwananchi ili waweze kusaidia zahanati hii ifanyaje tuanze kujenga mwaka 2010. Kwa kweli na tulifanikiwa mpaka hapa tulipofikia, ni nguvu kubwa wananchi. Kwa hiyo ushirikishwaji mkubwa wa wananchi ndio unatusaidia kukamilisha hii miradi midogo midogo ambayo iko kwenye kijiji. Ni mkubwa kwa kweli, tunashukuru wananchi wanaitika, tunawapa elimu, tunawaelimisha nini umuhimu wa wao kushiriki katika vitu kama hivi. Na sisi lazima fedha. Kimfano tulikuwa tunajenga ujenzi kama huu, tunaweza tukawaambia nguvu kazi, mwananchi alete kokoto, wananchi wanaleta mawe, wananchi wanaleta mchanga. Ile yote inasaidia katika ujenzi wa miradi midogo midogo ambayo tuko nayo katika kijiji.
Na pengine tutegemee sasa lini zahanati hii inatarajiwa kukamilika?
Kwa kweli tunahitaji nguvu zaidi. Kwa hapa Mwenyezi Mungu akitusaidia, nafikiri plani yetu ilikuwa kwamba mwaka huu zahanati hii ikamilike kwa kushirikiana na watu wa halmashauri, lakini mipango nafikiri iliingia kidogo tofauti, lakini tunategemea Mwenyezi Mungu akitusaidia, plani yetu na nguvu yetu na wadau wetu wa kijiji tumewekeza kwamba mwakani zahanati hii iwe imekamilika ili turahisishe mazingira nafuu kwa watumishi waliokuwa katika zahanati hii. Kama unavyoona mazingira ni mabaya, watumishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo yana shida kwa kweli. Kwa hiyo tumepanga, Mungu atusaidie mwakani tuweze kumaliza jengo hili liweze kukamilika.
Naam, mtazamaji wa Umoja Online TV, hivyo ndivyo ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia watendaji wake inafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi ili kuhakikisha inawaletea maendeleo. Kutoka hapa kwenye zahanati ya Maseyu, kata ya Gwata, wilaya ya Morogoro vijijini, mimi ni Esau Gorin. Usisahau kusubscribe Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School, wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.